Huyu nyoka ninamtumia kuloga, nikalogee watu, niingize fedha.
Mpenzi mtazamaji wa Gossip Court, nadhani mmeona zile video za mwanadada ambaye anaishi na nyoka nyumbani kwake na anasema nyoka huyo anampatia pesa na vitu mbalimbali vya thamani. Mimi nikasema kwa nini nisimtafute mtaalam aje azungumzie hili swala kuhusiana na kile ambacho dada yule alikisema. Kuna ukweli wote kwamba kulala na nyoka inakuwezesha au inakufanya wewe uwe tajiri kama ambavyo dada yule alikuwa anasema? Niko na mtaalamu hapa, nitazungumza naye mambo mengi sana kufahamu ukweli kuhusiana na kile ambacho dada yule alikizungumza. Mtaalam, habari yako?
Salama, salama.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Sawa, lengo la kukutafuta ni kuhusiana na zile videos ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube ya mdada mrembo ambaye anaishi na nyoka nyumbani kwake na anasema kuwa nyoka huyo anampatia vitu vya thamani ikiwemo pesa, magari na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie kutoka kwako. Hivi vitu vinawezekana? Kuna uwezekano huo wa mtu kuishi na nyoka na kujipatia pesa tofauti na vile ambavyo wengi tunafahamu pesa zinatafutwa kwa jasho, unafanya kazi na vitu kama hivyo?
Inawezekana, inawezekana.
Okay.
Inawezekana kabisa.
Okay.
Lakini sasa unajua sasa hivi kuna mitandao kama ulivyosema, umeiona wapi?
Mitandao ya Instagram.
Instagram. Instagram. Kuna mitandao. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anaangalia namna ya kutengeneza pesa. Hiyo inawezekana. Ila sasa huyo aliyesema kwamba ukiwa na nyoka, ukifuga nyoka unapata hela, amekwambia unaipataje? Yaani huyo nyoka anakuwa anazitoa wapi? Yaani analeta mdomoni au anazitoa huku kwenye haja ndogo au anazifanya? Amesema?
Okay. Kusema kweli hajasema, ila anasema huyo nyoka kuna muda yeye anakaa anamuomba pesa zinakuja. Hajasema ni kwa namna gani.
Mimi nafikiri ushawahi kusikia matapeli? Sasa basi ngoja tusimuite tapeli. Lakini utafutaji pesa huko mwingi, si ndio? Umepaona kwake?
Kwenye video pale kwake tunapaona nyumba ni nzuri kubwa kweli.
Sasa unajua ukiwa na hela, yani ukiwa na fedha, huwezi kuongea kwamba mimi nina hela. Unanielewa? Wala huyo mtu aliyemrekodi tungesikia kwamba amekuwa tajiri. Umeelewa? Na uzuri tukiangalia vitabu vya dini, mimi nina vitabu vyangu hapa. Usio kaona labda nipo tu na vitabu vyangu kama unavyoona. Na vitabu vyote vya dini zote ninavyo na vya kawaida. Lakini hakuna sehemu wanakuambia kwamba utapata hela kwa kutumia nyoka. Umeelewa? Au kwa kutumia dawa fulani. Hapana. Sasa yeye atuambie hivi. Yaani aseme hivyo tumuelewe. Akisema hivyo kwamba huyu nyoka ananisaidia, namtumia huyu nyoka kama kigezo, ila naloga kutumia huyu nyoka niingize hela, tutamuelewa. Wewe kwenye kutafuta kwako kote ushawahi kukutanaga na nyoka dukani? Ushawahi kukutanaga na nyoka umekaa naye kwenye kiti na ameomba kazi sehemu? Sasa hela anatoa wapi? Hujawahi kukutana nao, si ndio? Kwa maana hamna sehemu anatoa hela. Ila ushasikia kwamba kuna majini yana majini, kwa sababu hata vitabu vya dini vyote vinasema kuna uchawi. Umeona? Kuna uchawi. Sasa wewe utaangalia utautumia vipi, ukaloge watu au ukaloge upate hela au ukaloge yani ndio hivyo kuumiza watu. Sasa huyu uchawi wake ameutumia kupitia huyo nyoka kujipatia fedha na kuwadanganya wasiojua. Kama wewe umekubaliana nalo hilo swala?
Mimi nimetazama nikasema nije kwako, labda utanifafanulia zaidi, na wengi wale ambao wanatazama ile video wafafanulie, inawezekana kweli nyoka kukupatia pesa?
Ni kama nilivyokuambia, huyo nyoka hatemi hela. Tungeona kwenye hiyo video namna anavyotema hela, kama ingekuwa ni kweli tungeona.
Au ameonesha?
Hapana, hajaonyesha jinsi.
Hajaonesha sehemu alivyo nani, namna anavyotoa hela. Sasa kwa nini? Unaweza kuona kwamba huo ni uongo. Huyo ni njia ya kupitia. Si Waislamu wanaambiwa kwamba niombeni na mimi nitakupa, na nafikiri hata Wakristo wanaambiwa hivyo. Huyo ni Mungu ambaye anatoa kila kitu, anasema hivyo. Yaani huyo ni Mungu ambaye yeye anaweza akakwambia wewe lala, mimi nitakuletea hela, na ikatokea kweli. Lakini ashakwambia tafuta na mimi nitakupa, niombe nitakujibu. Sasa wewe unasema nyoka tu, nyoka kaka, tungeenda huko mapolini Singida huko tuka mimi, yani hapo ukiniambia sasa hivi nizunguke hapa nyuma kwangu hapa. Si umekuta banda hapo nyuma? Unajua kuna nini kwenye lile banda? Unajua kuna nini?
Hapana, sijui kuna nini.
Hujajua kuna nini?
Kuna nini mleshe? Mbona nitisha?
Hapana, sasa inabidi kama ataona hii video aijibu. Alafu na mimi nije nikuoneshe huku na mimi nina nini kwenye lile bando lililokutana nalo hapo getini. Kama anatumia hao nyoka kupata fedha, mimi nina nyoka kama 200 huko. Nimeshafitua siri.
Lakini kilichonishtua chengine ni kwamba ana nyumba nzuri. Cha kushangaza analala chini, yani godoro lake amelitandika chini, analala chini.
Safi, safi mwandishi. Safi. Safi mwandishi. Wewe unakaa pabaya? Na kuona umeng'aa kijana, unang'aa. Wewe unakaa pabaya?
Hapana.
Haukai pabaya. Unamiliki nyoka wangapi?
Hapana, sina nyoka.
Hauna nyoka. Aha. Sasa yeye pia anaweza kutumia hiyo njia, na nafikiri wewe mpaka umenifuata hapa itakuwa wenda amekushawishi au umeona amewashawishi vijana wenzio wengi ukataka kujihakikishia, si ndio? Sasa mimi nakwambia hiyo ni uongo, kwa sababu kama ni maisha, watu wana maisha, wote wana nyoka, hawana nyoka. Yeye tu yani mimi sikubali, ndio maana mara ya kwanza sijakataa kwamba hakupi hela huyo nyoka, anaweza akakupa, ila aseme ni kwa namna gani. Yani asiseme oh, mimi namuomba nikiwa na shida sio naenda kukata vitunguu ananipa. Angetuonesha hapo huyo nyoka umesema hujawahi kukutana naye barabarani anaenda dukani, hujawahi kukutana naye kwenye kazi, hujawahi kusikia mwenzio anakwambia kazini kwetu kuna nyoka watatu wanabonyeza kompyuta au wanalima mihogo. Hapana. Yeye huyo nyoka anamtumia kurogea.
Okay.
Yaani unajua wewe unaweza ukawepo hapa ndugu mwandishi, mimi nikatumia hii ndio mic au ni kinini hiki? Mbona kama kibanio?
Hii ndo mic. Hii ndo mic.
Mwandishi, hiki ni kibanio hiki.
Hii ni mic.
Naweza nikakitumia hiki kibanio, hii mic, si ndio? Kukurogea wewe. Utasema hii mic inakupa nani? Inaroga.
Hapana.
Ila nimeitumia hii mic. Mchawi ni nani?
Mchawi ni wewe.
Ni mimi.
Okay.
Kwa hiyo kwa hiyo huyu atuambie huyu nyoka ninamtumia kimazingara kuniletea fedha.
Okay. Okay.
Ila huyu nyoka atoe hela. Unasemaje?
Mimi nikajua labda yule nyoka ni jini bwana.
Yani sio kama nyoka ni jini. Nyoka anatumika. Si unajua kuna viumbe ambavyo nafikiri kuna vitabu vimesema kwamba ni virahisi kutumika na hayo majini. Umeona? Kwa hiyo anaweza akawa anamtumia kwa staili hiyo. Uje kuona wachawi wanakuambia anatumia ungo. Ila mimi ungo ninao hapa, umekutana nazo ungo hapa kibarazani. Tunapetea mchele. Si ndio? Ila wachawi kupaa.
Okay.
Yeye huyo nyoka yeye akamtumia kupata hizo. Ila hakuna kitu cha ukweli. Kama anathibitisha, kama anaiona hii video, atuthibitishie, nenda kamrekodi akiwa anampa hela huyo nyoka. Ukija hapa mimi nahama kwenye nyumba nakupa hii nyumba.